Sakramenti ipi? Sakramenti gani? Hii uwe wa moja. Una mnagawanyika. Sakramenti gani? Mapaji mangapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Ya nane haipo. Hongereni sana. Hongereni sana. Hebu niambieni, kuna sakramenti ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita au daraja takatifu, ya saba. Naona wengine wamemumunya midomo yao. Hebu niambieni, ni sakramenti zipi ambazo unaweza kupokea hata mara mbili, mara tatu, mara nne, zaidi ya mara moja? Ni sakramenti zipi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wapigeni makofi, wamepata, wapigeni makofi. Hebu niambieni, sakramenti ya ndoa ni wakati gani mtu anaweza kurudia? Jibu kwa nguvu kabisa kwa masikio.
Mpaka mtu akishakufa.
Moja kama amefariki, pigeni makofi. Basi basi, hiyo hatuko chekechea, tuko kanisani. Kwa hivyo kama mmoja amefariki, mwenza anayebaki anaweza kuamua kufunga ndoa, ni ndoa halali. Sawa na? Si kwa sababu ameshindwa kupika muhogo, sasa utoke, sasa nafukuza na wewe mwingine. Ila kama kuna tatizo hilo moja, bahati mbaya Mwenyezi amemuita aliyebaki. Ni zipi ambazo unaweza kupokea mara moja tu? Ya pili, ya tatu, upande au daraja takatifu. Ya nne, ya nne, ya nne. Vyema kabisa, pigeni makofi. Mpako wa wagonjwa unaweza kurudiwa. Mmoja anaweza kuomba mpaka au kwa mpako, baada ya siku kadhaa anaweza kuomba tena. Sawa? Mketi. Umejibu vizuri, umefaulu. Hongereni sana. Vizuri. Askofu anasema pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu na jibu. Amani iwe nawe. Alafu askofu anafanya nini? Anapiga kofi. Leo atakayejibu kwa sauti ya chini au asiyojibu, leo nitapiga kofi. Nimekula vya kutosha. Mmejiandaa? Naomba wasimamizi tafadhalini sana, wakati wa kusimamia, weka mkono wako wa kuume, mkono wako wa kulia katika bega la kulia mtoto unayemsimamia, na usitoe mkono ule mpaka askofu amemaliza kupa kipaimara, ndio unahamia kama una watoto zaidi ya mmoja. Na ni vyema tunaomba makatekista msaidie, kama mmoja msimamizi na watoto zaidi ya moja, wale watoto wakae pamoja. Aanze na mtoto wa kwanza, anapohama askofu na yeye ahamie mtoto wa pili, wa tatu, hali kadhalika mpaka watoto wale wote mnaowasimamia wakamilike. Kwa sababu tunapata shida. Angalia uzoefu wangu, ukienda huko unaona mmoja ndio anaona askofu anakumbatia watoto wale wengine. Kwa hivyo anajaribu kuomba mikono iwe zaidi ya moja, sasa anashindwa. Kwa hivyo utaratibu ni huo. Kwa hiyo wanangu, tunaomba kwa uadilifu na tutafuata utaratibu ambao tutaelekezwa. Tumsifu Yesu Kristo.